Sasa siku zote unapotaka kufanya changing ya jambo ukubaliane na mabadiliko yaliyokuwepo, sawa eh? Sasa hizi ukienda katika dunia ya sasa, matangazo haya watu washatoka huko, na tunaona kwamba watu wanatumia matangazo ya billboard.
Yeah.
Hata ukienda katika maduka makubwa utaona kwamba zile billboard ndizo ambazo zinazotumika kwa ajili ya kutangaza biashara, na zile zinaonekana kwa uzuri zaidi na kwa upana zaidi. Haya mambo ya makaratasi ni mambo ya local naweza kusema, sawa eh? Na ndio uchafu ambao unazungumzwa, lakini kuna baadhi ya watu wengine hawana utamaduni wa kusoma yale ya matangazo, sawa eh? Na hasa saizi tangazo lilikuwa la maelezo marefu, sawa eh?
Yeah.
Yani watu hawana utamaduni ule kabisa wa kusoma. Tuangalie hata magazeti. Magazeti sasa hizi watu hawana ule utamaduni wa kusoma magazeti. Kwa hiyo wanaosimamia magazeti kwenye vyombo vya habari, utaona kwamba saizi magazeti nayo yameingizwa katika mfumo wa kidigitali. Ukitaka kusoma gazeti lako basi unapitia mtandaoni.
Mtandaoni.
Kwa nini mtandaoni? Kwa sababu saa zote watu wako na simu zao mikononi na ile ndo digital. Kwa hiyo mtu ana muda wa kukaa akasoma gazeti saizi umekuwa haupo kabisa yani. Lakini mtu kama dhali ana simu yake mkononi anasoma. Kwa hiyo matangazo haya yanobandikwa kwenye hivi vituo saizi yamepigwa marufuku kwa mujibu wa kauli ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, na hii ni kutokana na kwamba ndio uchafu ambao tunazungumza kwamba watu wanabandika matangazo lakini wanasahau kuja kuyaondoa yale matangazo yao, lakini wanakuwa wanapewa muda maalum. Sasa ule muda ambao wanaopewa ndio wanaoshindwa kutumia. Tangazo umepewa muda wa mwezi mmoja, sawa, bandika tangazo lako, umeshalipia serikalini, kodi imeshaingia, umemaliza muda wako wa mwezi mmoja, kuja kulitoa sasa lile tangazo ndio inakuwa kipengele.
Shida.